Okay, karibu katika chaneli yako ya Swahili Lectures, chaneli ambayo inakusaidia wewe mwanafunzi kuweza kupata uelewa wa concept tofauti tofauti ambazo unazisoma darasani katika topic mbalimbali, ambayo inakusaidia wewe kupata ufahamu zaidi katika zile concept ambazo ni ngumu ama concept ambazo unakuwa hujazielewa darasani. Kwa hiyo Swahili Lectures tunakufafanulia kwa Kiswahili ili uweze kuzielewa kiundani zaidi. Okay, basi leo tupo na topic nyingine ambayo inafahamika kama accounting for hire purchases, ama kwa jina lingine wanafunzi wanaitaga HP. Ni topic fulani ambayo inahitaji umakini zaidi na ufuatiliaji wa hali ya juu. Okay, kama bado hujasubscribe katika hii channel, ni kuombe usubscribe ili uweze kupata topic mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifundisha katika hii channel yetu hapa. Okay, moja kwa moja tukaanze tukatizame hii learning objectives, vitu ambavyo tutavipitia ili kuweza kuicover hii topic yetu. Kwanza kabisa tuta explain the term hire purchase, tutaangalia hire purchase ni nini and other terminologies used, na tutaangalia terminologies mbalimbali ambazo zinakuwa zinatumika katika hire purchases system. Lakini pia tuta distinguish from the hire purchases from normal sales. Tutaangalia tofauti ambayo ipo kati ya hire purchases na normal sales, sales ya kawaida. Lakini pia tuta distinguish hire purchases from lease. Tutaangalia tofauti ambao upo kati ya hire purchases na lease. Lakini pia tuta learn various methods of accounting for hire purchases transaction. Tutaangalia method of accounting ambazo zinatumika katika hii HP transaction ama hire purchases transaction. Lakini mwisho tuta journalize and record HP entries, hire purchases entry both in the books of hire purchaser and hire vendor. Kwa hiyo mwisho wa siku tuta journalize then tutarekodi. Hapo nitakuwa ndo final stage ambayo ndio itakuwa ina mambo mengi zaidi, tutatizama vitu vingi zaidi. Kwa hiyo hizo ni learning objectives ambazo tutazipitia katika hii topic ili kuicover yote. Okay, twende tukatizame meaning ya hire purchases. Maana ya hire purchases ni nini? Anasema hire purchases is the system where the goods are delivered to the purchaser at the time of agreement before the payment, but the title of the goods is transferred after the payment of all installments as per the hire purchase agreement. Anasema kwamba hii hire purchases ni system ile ambayo goods are delivered, bidhaa zinapelekwa to the purchaser, kwa huyu mnunuaji, at the time of agreement, katika ule muda tu ambao mnafanya makubaliano, before the payment, kabla hata hujalipa unakuwa unaletewa zile bidhaa baada tu ya agreement ile kutimia. Lakini anasema but the title of the goods is transferred, lakini ule umiliki halisi wa bidhaa unakuwa transferred, unakuja kwako after the payment of all installment, baada tu ya kukamilisha malipo ya installment zote kutokana na nini, ile agreement yenu ambayo mmepeana. Kwao ni mfumo fulani hivi wa kuuziana bidhaa, upo kama credit sales, lakini wenyewe umebase katika installments payment, kwamba malipo yale yanalipwa kwa awamu awamu tofauti tofauti. Anaendelea kusema is the special system of purchase and sale of goods. Ni special system, system ambayo ni maalum katika kuuza na kununua bidhaa ambayo kwa sasa duniani ipo na inatumika kwa kiasi kikubwa sana. Aendelea kusema under this system the purchaser pay the price of goods in installments, kama nilivyosema kwamba katika hii system yule mnunuaji analipa kwa kutumia installments, yani analipa kwa vipindi fulani fulani, vipindi vifupi vifupi. Kwa mfano anaweza akalipa labda ni kwa mwezi, kila baada ya mwezi, au kila baada ya miezi 3, miezi 4, kutokana na agreement ambayo mnakuwa mmekubaliana. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya hire purchases system.